Linaloitwa imani. Imani iletayo majibu. Imani iletayo majibu. Nini maana ya imani? Mtu mmoja nisomee Waebrania 11 mstari wa kwanza hadi wa 6. Boni, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waebrania 11 mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu.
6 na mwisho.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendee Mungu lazima amini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Nakushukuru Mungu kwa uaminifu wako. Asante kwa neno hili ambalo Bwana umelileta kwetu. Ninaamini yako mabadiliko yanakwenda kutokea wakati huu, kwa sababu ulituma neno ili lituponye. Asante kwa wote ambao wanasikiliza neno hili. Ninaamini ya kwamba watapokea kile kilicho cha kwao, maana wewe Mungu umeandaa kwa ajili ya watumishi wako. Ninakushukuru nami najikabidhi mikononi mwako, nikiamini ya kwamba uko pamoja nami katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma habari ya imani. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika. Imani ni hakika ya kitu kinachotarajiwa. Kitu kinachotarajiwa kwa maana kwamba hakionekani, lakini kinatarajiwa kuja kutokea. Kwa Biblia inaposema kwamba imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini tumeona mstari wa 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kila mtu amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kuwa na hakika. Kwa mfano, unayo imani kama sasa hivi tunaona jua ni kali sana, lakini unaamini kwamba baada ya masaa machache mvua itanyesha kubwa sana. Pamoja huoni mawingu, huoni dalili yoyote, lakini kwa imani unaamini ya kwamba saa yoyote au baada ya masaa kadhaa mvua inanyesha. Hiyo ndiyo imani. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Imani iletayo mabadiliko. Watu tumekuwa tukisema tunayo imani, lakini hiyo imani haina mabadiliko. Na Biblia inasema imani bila matendo imefanyaje? Kwa kama una imani ambayo haileti mabadiliko, bado unahitaji kuwa na imani inayoleta mabadiliko. Unahitaji kuwa na imani inayoleta mabadiliko katika maisha yako, katika wokovu wako, katika huduma yako, katika vita unayopigana nayo, kwamba imani niliyonayo naamini ya kwamba nitashinda. Haleluya. Kwa hiyo lazima tuwe na imani ambayo inaleta mabadiliko. Ni hatari sana kwamba wewe unaamini amini tu, lakini hiyo imani haileti mabadiliko. Na imani husababisha vitu kutokea ambavyo ulikuwa wewe hudhani kwamba vitatokea, lakini kwa sababu ya imani ya kuamini kwako vitu vinaonekana. Amen. Hebu tusome Warumi sura ya kwanza na mstari wa 17.
Sura ya kwanza mstari wa 17, neno la Bwana linasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Amen.
Niendelee.
Hapo hapo.
Amen.
Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Katika wokovu ulio nao, katika safari hii ya kwenda mbinguni, inatuhitaji kuwa na imani. Hiyo imani ambayo itakusababishia kuleta mabadiliko. Usikubali kuwa hivyo ulivyo. Lazima uwe na imani ambayo italeta mabadiliko katika maisha yako. Amen. Tamani kuwa na imani. Ni vitu vingapi umejenga imani kwavyo, lakini unaona bado havijatokea? Nataka nikwambie uwe na uhakika. Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika. Lakini mtu nakuta ana mashaka. Ana biashara ana mashaka. Ana kazi ana mashaka. Anasema hii kazi nilionayo saa yote mara nafukuzwa na bosi. Hajiamini. Lakini Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Pale kazini kwako unatakiwa uwe na imani. Kwenye huduma uliyo nayo, kwa vitu unavyoviomba uwe na imani. Mtu anapokuja hapa kuombewa, manake amekuwa na imani ya kwamba atapona, na ndio maana akaja. Haleluya. Kwa lazima ujenge msingi kwamba mimi hiki ninachokiendea kinawezekana. Na unapoamini hivyo, Mungu akiona ile imani yako, manake haachi kukutendea kwa sababu umeweka imani kwake. Wagalatia 2, Rumi 4:18 hadi 21.
Warumi 4:18 hadi 21.
18.
Neno la Bwana linasema, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Ibrahimu tunaita ni baba wa imani. Yeye aliamini vitu visivyotarajiwa. Tunajua kabisa katika kwa mambo ya sayansi, mwanamke kuna wakati inafika ile desturi yetu inakoma. Kwa mtu anaona kwa kuwa imekoma hawezi kupata mtoto. Hiyo ni sayansi na hao ni wanadamu. Lakini Ibrahimu yeye aliendelea kuamini, aliendelea kumwamini Mungu akijua ya kwamba ipo siku tu. Anasema, Biblia inasema aliamini vitu ambavyo havipo kana kwamba vipo. Aliamini ya kwamba atapata watoto hata kama hawaoni. Aliamini atainuliwa tu hata kama haoni njia, lakini aliamini kwa sababu alijua ya kwamba Mungu aliye naye akisema ndio, hakuna wa kupinga. Mungu akutie nguvu, uwe na imani ya kuamini kwamba yote yanawezekana. Yote yanawezekana kwa kila aaminie. Umekuwa huamini, na ndio maana muujiza umechelewa, kwa sababu imani yako imekuwa dhaifu. Biblia inasema yeye asiyekuwa dhaifu wa imani. Biblia inaponiambia kwamba Ibrahimu hakuwa dhaifu wa imani, lakini leo tuna watu makanisani tuna udhaifu, ni dhaifu wa imani. Hata ulale unakesha unahubiri kwamba tumwamini Mungu, tumwamini Mungu yupo na atakwenda kufanya. Yeye anaanza kukwambia tangu niokoke wanasema hivyo hivyo, lakini sioni matokeo. Nataka nikwambie, jenga imani ambayo ni ya kumwamini Mungu, na hiyo imani itakuletea mabadiliko wewe.
Haleluya. Hiyo imani ambayo nasema ni uhakika. Imani ni kuwa na hakika. Kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ni wangapi wanaamini kwamba baada ya miaka kadhaa watakuwa na magari? Ni wangapi? Kweli? Ni wangapi wanaamini baada ya muda kadhaa watakuwa na majumba? Imani hiyo ikathibitike katika jina la Yesu. Ni kuwa na hakika tu. Lazima uwe na hakika kwamba Mungu ambaye ameniambia mwenye haki ataishi kwa imani, naamini ya kwamba mimi nimedharaulika sana, naonekana sina biashara nzuri, naonekana nina biashara ndogo, ninaonekana siwezi nikafika hatua kubwa, nikafanya biashara ya mamilioni, lakini kwa imani, lakini kwa imani nitafanya biashara ya mamilioni. Utakuwa na jina kupitia imani, lakini uwe na hakika ya mambo yatarajiwayo. Amen. Amen kanisa. Tuwe na imani. Tutembee tukiwa na imani. Mwenye haki anaishi kwa imani. Ukiona wewe una mashaka, manake wewe sio mwenye haki. Ukiishi kwa mashaka mashaka, wewe sio mwenye haki. Lakini mwenye haki yeyote anakuwa na imani. Amen. Mwenye haki akijijua nimehesabiwa haki, anakuwa na imani. Ipo huduma ndani yako, lakini unawaza nitaanzaje? Unajifikiria itakuwaje? Lakini nataka nikutie moyo, endelea kumwamini Mungu. Siku itakayofika hicho kitu kilichomo ndani yako kikadhihirike katika jina la Yesu. Nilisema Mungu anapomuokoa mtu anamuokoa kwa makusudi. Hujaitwa ukae kwenye kiti tu. Kipo kitu kinafukuta ndani yako. Liko jambo ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Unawiwa kwalo kulifanya. Kwa sababu Mungu hamuokoi mtu kwa hasara. Anamuokoa kwa sababu anajua ya kwamba kitu alichonacho yule mtu lazima kikafanyike kuwa baraka kwa wengine. Niliwahadithia nikawapa ushuhuda. Mimi nilikuwa mbaya sana. Nilikuwa sifai. Nilikuwa mvuta bangi. Nilikuwa mpiganaji. Nilikuwa mlevi. Lakini mpaka wazazi wangu walinyosha mikono, wakasema mtoto wetu ameshaharibika. Lakini nataka nikwambie, pamoja na muda wote ambao shetani alinipitisha huku na huku, akaniweka kwenye mashimo, nikachezea dhambi, nikachezea dhambi. Siku iliyofika, kwa sababu Mungu aliweka kitu ndani yangu, muda ulipowadia aliweza kuniokoa, na aliponiokoa akaniambia, Edina, usinyamaze kimya, piga kazi yangu kwa sababu iko thawabu. Haleluya. Ninamtukuza Mungu. Sio mimi ninayeishi bali ni Yesu ndani yangu. Hivi nikikwambia una habari mimi sitazeeka. Nani anaweza kuniambia mimi nina miaka mingapi? Kwa kukadiria tu. Ngapi?
39.
Mpigie makofi. Ah, kuna Mungu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nina 40 kasoro kidogo tu. Huyu mtu ana Roho Mtakatifu. Eti alivyosema 39 akasema, kwa unaniona mtoto mimi? Yesu ananing'arisha. Kwa sababu mimi nitapiga injili. Nimemwambia Mungu sizeeki mpaka kieleweke. Lazima nifanye kazi yako kwa uaminifu. Pamoja na kwamba ananidharau, hako kadada kadogo kadogo, kembamba kembamba kanatufanyia nini, kanatusumbua. Nataka nikwambie liko kusudi Mungu ameliweka ndani yangu, nitahakikisha nimelitimiza kwa jina la Yesu. Imani ni kuwa na hakika. Nina uhakika nitahubiri Ila nitahubiri. Amen. Uwe na hakika kila Mungu amekuitia, lazima uwe na imani ya kwamba ipo siku tu, ipo siku tu, pamoja na kunidharau, ipo siku tu. Daudi alikuwa mchunga kondoo. Daudi alikuwa anadharaulika. Hata kwenye familia ile ya Yese, Daudi alionekana si chochote. Alikuwa ni wa kutuma tu. Nenda kule porini, we ni mtu wa maporini tu, we ni mtu wa ng'ombe tu, we ni mtu wa kondoo. Anatuma tuma tu, anadharaulika. Hawakujua ni kitu gani Mungu ameweka ndani yake. Lakini muda ulipowadia, muda ulipofika, rapasheke, Mungu alimuinua yule aliyeonekana ni mchunga kondoo akawa ni mfalme kwenye lile taifa. Nataka nikutangazie, ukiendelea kuamini, wale waliokudharau watakupigia saruti kwa jina la Yesu. Huyo mtu alidharaulika sana. Hata leo tunadharaulika. Hata mimi nadharaulika sana. Nasema it is okay, hata kama nikidharaulika, lakini ninajua kilichomo ndani yangu. Amen. Sijui kuvaa vizuri, sijui kujirembua kama wengine, sijui kutembea kwa mapozi, sijui. Lakini nataka nikwambie, kwa sababu Mungu ameweka kitu ndani yangu, kwa sababu Mungu ameweka kitu ndani yako, nataka nikwambie utapasua tu ndugu yangu. Endelea kuamini. Esther alipata kibali kwa sababu Esther ilifika mahali, Esther alikuwa ni mtu kwao alikuwa ni kama maskini sana. Lakini ilipofika wakati kwamba watu waende kuonana na yule mfalme, waliwekwa mahali. Tunaonaga pale wakiwa wanashindania watu, wanasema kwamba waangalie mrembo. Wanakuwa wanajiweka vizuri, wanajipamba vizuri, wanasuka vizuri, wanatafuta nguo nzuri, wanatafuta na mapozi ya kutembea. Majaji wamekaa pale. Watu watajipanga mistari. Utaona mdada wa kwanza anapita na malingo yake, anapita na malingo yake. Lakini siku ile ambayo mfalme alikuwa ameketi, angalia mke atakayemfaa, walijipanga watu na madaa yao, wenye miondoko utafikiri malaika, na viatu vile vya kuchichimia, akitembea utafikiri Yesu anashuka, kumbe hakuna. Wakajipanga, akaenda wa kwanza, mfalme akasema pita zako. Akaja wa pili akasema pita zako. Akaja wa tatu akasema pita zako. Akaja wa nne akasema pita zako. Ilipofika zamu ya Esther, haya ya. Ilipofika zamu ya Esther, ndugu yangu, Esther alikuwa hajui hata mapozi. Kama vile alivyo ndivyo alikwenda. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa ameweka kibali ndani yake, alipofika mbele ya mfalme, mfalme mwenyewe moyo ulifanya po. Kasema hapo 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 hapo. Nataka nikwambie, kipo kibali juu yako, iko nguvu ya Mungu ndani yako. Utakaposimama kwa watu waliokudharau, haijalishi hujui kutembea, haijalishi hujui kuongea, lakini injili utapiga katika jina la Yesu. Imani iletayo mabadiliko. Haleluya. Uwe na imani. Imani inapindua pindua vitu. Anasema mkiwa na imani. Hey, imani hii ni kitu cha muhimu sana. Katika wokovu tulio nao, tunahitajika kuwa na imani. Toto uliyeko shuleni uwe na imani. Kaka uliyeko kazini uwe na imani. Mtumishi wa Mungu uliyeko hapa uwe na imani. Lakini usikubali tu imani. Tamani ile imani itakayoleta mabadiliko, itakayokupa hatua moja zaidi. Amen. Hebu Galatia 2:16.
Galatia 2:16, neno la Bwana linasema, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki.
Haleluya.
Amen.
Anasema mstari wa 16, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tuliomwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa kuwa na haki, ila ni kwa imani tu. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia neno la Mungu, neno la Kristo. Kama huna mazoea ya kusikiliza neno la Mungu, imani ni ngumu. Kama huna mazoea ya kusikiliza mafundisho, imani ni ngumu. Wangapi wameajiriwa? Mikono juu. Mungu awabariki. Wangapi ambao hawajaajiriwa na kazi zao binafsi? Yaani wewe unajipangia muda wako. Mungu awabariki. Kama huna mazoea ya kulisikiliza neno la Mungu, huna mazoea ya kujifundisha neno la Mungu, imani utabaki kuisikia kwa sababu huna mafundisho. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa kama una mafundisho, siku za katikati hauji, na wewe umejiajiri. Wale wa hapa wanatuzidi. Wao ikifika muda wao, hata kama wateja walikuwa 100, wanafunga milango. Tena wanafanya kufukuza na wateja. Yaani hata kama wamekuja watu wanataka kununua vitu vya mamilioni, lakini muda wao ukifika wanafunga mlango. Biblia inasema haki yetu isipozidi haki ya Mafarisayo hatutaingia kwenye ufalme wa mbinguni. Wale watu wana jitihada, lakini sisi tunataka kuwa na imani, hatuna mafundisho. Baba, tutakuwa namna gani? Lazima upende mafundisho, upende ibada za katikati, mwana wa Mungu. Pamekuwa pagumu hapo. Mungu akutie moyo. Haleluya. Ili tuweze kukua lazima tuwe na mafundisho, wana wa Mungu. Hatuwezi kukua hivi hivi. Mtu ili afike la saba lazima aanzie la kwanza, aanzie chekechea ndio afike la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Na ikionekana bado hawezi kuingia kama la nne, lazima narudishwa la tatu. Watu wana perform, wanaingia form 1, form 2 mpaka form 4 mpaka form 6, wanaingia vyuo vikuu, wanapata master, wanapata madegree. Ni kwa sababu wana nia ya kujifundisha. Amina. Wana nia ya kujifundisha. Sasa cha ajabu, unaweza kukuta wale walioajiriwa wana kiu sana sana, na wanajifuatilia kutafuta, wanajitahidi, wakichukua neno la Mungu wanasoma, wanaposhindwa wanapiga simu kwa mchungaji, wanapiga simu kwa mchungaji, nielekeze hapa sielewi, kwa sababu ana nia ya kujifundisha. Lakini utashangaa sisi ambao hatuna muda wa kwenda kazini, tunajituma wenyewe, tunashindwa kuhudhuria vipindi vya katikati. Nataka nikwambie vipindi vya katikati ndivyo vinakuza mtu kiimani. Wewe useme amina, usiseme, nakwambia vipindi vya katikati ndivyo vinakuza watu imani. Bwana Yesu asifiwe. Inauma hiyo? Mungu atusaidie. Tusome Warumi 10:17.
Warumi 10:17. Neno la Bwana linasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Niendelee 18.
Hapana. Nasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Nimeshalisema. Ili uwe na imani lazima upende mafundisho, upende kumsikiliza Mungu.
Kuna wakati utamkosea Mungu, kuna wakati utayumba, lakini kadri unavyosogea kwenye mafundisho unakuta andiko linasomwa, neno la Mungu linasomwa, unakuta linakugusa. Unajitafakari, unasema lakini hapa kumbe nilifanya vibaya, kumbe neno la Mungu halitaki nifanye hivi. Kwa sababu umekuja na unapenda kusikiliza neno la Mungu. Penda kusikiliza neno la Mungu. Biblia inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu. Likikaa kwa wingi ndani yetu, tunapotaka kukosea unajiuliza kwamba Mungu anasema tusifanye dhambi. Ukisoma neno, na lazima pale ukisoma unasikia Roho Mtakatifu anakupiga kama kakofi, anakuambia usifanye hivyo ulivyotaka kufanya, kwa sababu unasoma neno la Mungu. Amen. Tuwe na imani watu wa Mungu. Luka 11:28 inasemaje?
Luka 11:28. Neno la Bwana linasema, lakini yeye alisema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika.
Afadhali walisikiao neno la Mungu na kufanyaje? Na kulishika. Shika neno la Mungu, ndipo imani inaleta mabadiliko. Mimi wakati mmoja watoto wangu wanasoma, wakawa wanasoma hizi shule za kawaida, lakini maisha yangu sikutaka watoto wangu wasome shule hizi za kawaida. Sikutaka. Nikawa na imani. Muda ulipofika nikawapeleka kwenye hizi shule za private. Nikawa najikongoja mwanamke, napiga kazi, nalipa. Mungu akaniambia usiwapeleke huko, pesa hatuna. Naambia mimi nitalipa, wewe na amani. Nikawa napambana, napambana, nalipa ada. Ikafika hatua tukahama. Watoto hawakuendelea kusoma shule ile. Lakini tuliporudi watoto wakaingia shule hizi za Pata Sote. Pata Sote. Tajua ujui. Wakaendelea kusoma. Walipoendelea kusoma, nikawa nawaambia tuombe, mimi sitaki msome shule hizo. Tuombe. Namuita yule mwanangu Isaac, tunashikana mikono watoto wote, mimi na watoto tunashikana mikono, tunaomba, hatutaki hizi shule. Sisi sio wa hapa, sisi ni wa juu. Imani. Basi tumeendelea kuomba. Tumeendelea kuomba, mtoto akasoma la kwanza. Aliposoma la kwanza, imefika mwezi wa 4. Tunaendelea kuomba, mimi imani wanaenda kusoma kule, lakini sipendi wasome kule. Ilipofika mwezi wa 4, ile imani niliyoamini ikaanza kuleta matokeo, ikaanza kuleta mabadiliko. Nataka nikwambie, mtu anayesomesha watoto wangu hata kwa macho sijamuona. Watoto wangu wanasoma shule nzuri, wanafuatwa kwa magari, wanarudishwa kwa magari, kwa sababu ya imani niliyoijenga kwamba watoto wangu hawatasoma shule hizi. Hata wewe jenga imani kwa kitu ambacho unaona ni kigumu, lakini kwa imani inawezekana. Haleluya, inawezekana. Gharama za shule ninazolipa mimi nawanunulia uniform labda na madaftari, lakini ada na school bus silipi, wala anayelipa simjui kabisa. Nikawaambia wanangu, njoni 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 njoni. Tulilia siku hiyo, alitufuata mtu, wala huyo mtu hakutuambia kwamba utafadhiliwa sijui watoto wako watafadhiliwa na mtu fulani. Hakuniambia. Ila akaniambia watoto wako Jumatatu nenda kaombee uhamisho, watakuwa kwenye shule fulani. Tulikuwa tumekaa pale, nikawaita. Baba yao aliona tu mimi tunaingia ndani na watoto wangu, tunapiga kelele za kumsifu Mungu, tunapiga kelele za kumshukuru Mungu. Nikamwambia tutafute